Amen. Na huu ni mwendelezo wa ibada iliyopita. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tulianza navyo na imempendeza Mungu pia tuweze kuendelea navyo. Si ni sawa? Kuna vitu ambavyo nilijaribu kukuonyesha tu ya kwamba namna gani ulimwengu wa roho unaweza ukatumia maeneo fulani ili aweze kuachilia baraka ama laana kwenye maisha yako. Ili mtu afanikiwe ama ili mtu akwame kwenye kufanikiwa, haya maeneo mawili lazima yatumike na ni lazima yatumiwe na ulimwengu wa roho. Jitahidi kuelewa ninachokieleza. Maeneo mawili ambayo Mungu akiyatumia lazima ataachilia baraka kwako, lazima utabarikiwa. Lakini ulimwengu wa giza pia ukiyatumia haya maeneo, lazima utajikuta unaingia kwenye laana, unajikuta unaingia kwenye changamoto nyingi sana, na ulimwengu wa giza unaanza kukutawala, unakuwa chini ya utawala wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo wakati mwingine tunavifahamu, lakini tumekuwa tukivichukulia poa, tukivichukulia kawaida. Na ile tu unachukulia kawaida manake na kupelekea we kuacha kuomba ama kutokuombea hayo maeneo. Ni sahihi kabisa kuombea maeneo yote ya maisha yako. Eneo lolote la maisha yako kwa ujumla ni sahihi kabisa kuombea maisha yako. Lakini jitahidi kuzingatia baadhi ya maeneo unatakiwa uwekeze nguvu ya kutosha katika kuyaombea, kwa sababu yakipata mpenyo tu kidogo ama yakitengeneza gap, yakitengeneza uwazi kidogo, ni rahisi sana adui akaingia akayatumia hayo maeneo, na ukajikuta una jina la kuwa hai lakini umekufa, una jina la kuwa Mkristo lakini una changamoto, maisha yako hayaeleweki kabisa. Ni kama tu jina lako limebaki pale, lakini anayekutawala ama anayekuongoza ni adui mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna gap lilionekana na adui akaingia kati kulisimamia. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Kwenye ibada iliyopita nilizungumza kwa habari ya mazingira na nikasema ibada zinazoendelea tutazungumza kitu kingine, mazingira, namna ambavyo adui anaweza akayatumia mazingira yako, akatumia mazingira ulionayo kuhakikisha anakwamisha maisha yako. Ile tu kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, neno la Mungu ambavyo linazungumza kwenye ile sura ya pili, ukipata nafasi nenda kasome pale vile ambavyo wana wa Israeli walikuwa wanauzunguka ule mlima. Tunazungumza kwa habari ya mazingira. Alichofanya adui kwenye mindset zao, kwenye ufahamu wao, ni kuhakikisha wanakuwa comfortable kwenye ule mzunguko. Na ndio maana neno la Mungu linavyokuja kueleza, anasema wakawa wakiuzunguka mlima kwa siku nyingi. Usisahau hili neno lipo, kwa siku nyingi. Manake kama walikuwa na akili timamu ama kama walikuwa sawa kwenye ufahamu wao, kwa nini wauzunguke mlima kwa siku nyingi? Kwa sababu kitendo cha kuuzunguka mlima kwa siku nyingi, lazima utajishtukia, lazima utaona kabisa mbona kuna kitu kinajirudia kila siku. Mbona nikizunguka nikirudi nakuta ule ule mti? Mbona nikizunguka nikirudi naikuta ile ile alama? Mbona nikienda hivi nikifanya hivi nakuta yale yale mazingira? Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wao ulikuwa umetekwa, wakajikuta wapo comfortable kwenye mazingira ambayo hawapaswi kuwa comfortable. Back to you. Ni mara ngapi maisha yako yamekuwa na mzunguko ule ule lakini hata ushtuki? Kwa sababu maisha yako ya mwaka huu yanafanana na maisha yako ya mwaka jana, na maisha yako ya mwaka jana yanafanana na maisha yako ya mwaka juzi. Yaani maisha yako yamekuwa hayana utofauti. Uko mazingira yale yale, uko sehemu ile ile, unavuna mavuno yale yale, unapata kipato kile kile. Yaani hakujawahi kuwa na ongezeko lolote, sio la kiroho wala sio la kimwili. Sio kumjua Mungu sana hakupo ndani yako, sio kufanikiwa kwenye maisha yako hakupo ndani yako. Yaani alafu upo comfortable hata ujishtuki kwamba something is wrong somewhere. Hii ni kitu ambayo iliwapata wana wa Israeli. Very comfortable, wanauzunguka mlima kwa siku nyingi, wanazunguka mlima. Manake Mungu asipojitokeza pale, na labda asingejitokeza pale, wangeendelea kuzunguka, na huenda hata leo tungezungumza vitu vingine, labda wangefia kwenye ule mlima. Who knows? Lakini Mungu akajitokeza akawapiga stop, akamwambia no, mlivyozunguka mlima yatosha, geukeni huku sasa mzungumze na mimi niwape maelekezo mengine. Manake unachokihitaji kwenye maisha yako ni maelekezo. Kuna maelekezo ambayo unayahitaji yatakayokutoa kwenye mzunguko wako wa maisha. We ni mtu ambaye unapita tu kwenye mzunguko ule ule tu wa kuteswa kwenye mahusiano, unaumizwa tu moyo. We ni mtu yule ule, unawekeza kwenye miradi fulani lakini unapata hasara tu mara kwa mara, lakini unajikuta unarudia tena, unatamani, unahisi utatoka hautoki, unahisi utafanikiwa kwenye huu lakini haufanikiwi, unawekeza hapa pesa inapotea. Yani unabaki kwenye mzunguko ule ule na unashindwa kugundua tatizo ni nini ili ulichukulia hatua. Maisha yako yanabaki pale pale, miaka nenda miaka rudi.
Mimi siwezi nikakufanyia tathmini, lakini wewe unaweza ukajifanyia tathmini mwenyewe. Mimi sikujui sana, wewe unajijua sana. Unaweza tu ukapiga mahesabu kwenye maisha yako, hata miaka 10, hata miaka 5, tangu miaka 5 imepita mpaka sasa hivi, ama miaka 3 imepita mpaka sasa hivi, kitu gani kimebadilika ambacho unaweza ukawa proud, ukajivunia na ukakionyesha mbele za watu ya kwamba namshukuru Mungu ndani ya miaka 2 kuna hiki kimeongezeka. Namshukuru Mungu ndani ya miaka 2 kuna hiki kimeongezeka. Namshukuru Mungu ndani ya miaka 2 uwekezaji huu umeongezeka, project hii imefanikiwa, hiki kimefanikiwa. Ni vitu vingapi ambavyo unaweza ukaja navyo kwa kujidai kabisa ukasema God did it, Mungu ametenda, kuna hiki kimetokea. Moja kati ya maeneo ambayo adui amekuwa akipambana nayo kuyashikilia ni mazingira, na maandiko mengi sana yanaeleza kwenye Biblia. Ukiwa msomaji wa Biblia utakutana na haya mazingira. Maandiko mengi sana yanaeleza kwa habari ya mazingira, yanaweza yakageuka yakawa kikwazo, yanaweza yakageuka yakawa changamoto, yakageuka yakawa shida kwako na yakawa tanzi kwako, ukajikuta haufanikiwi. Na siri ya kutokufanikiwa kwako ni mazingira. Mazingira. Ukipata nafasi, nenda kasome kitabu cha Mwanzo, nenda kaangalie maandiko kwa habari ya Yusufu, utaelewa. Utaelewa vile vitu ambavyo ilikuwa ni changamoto sana. Changamoto sana. Imagine a boy like Joseph, mtu kama Yusufu, na namna ambavyo anaenda kupata kibali kwenye taifa lingine, anapata kibali kwa kiongozi ama tunaweza tukasema kwa rais ama kwa mfalme wa taifa lingine, lakini yule yule kijana amedharaulika kwao. Yule yule kijana amechukuliwa poa kwao. Yusufu yule yule ambaye ndugu zake wa damu kabisa, baba mmoja mama mmoja, ndugu zake wa damu kabisa, vile ambavyo walipanga kumuua, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Ruben akatengeneza mazingira, dogo hakuuawa, lakini wakafanya utaratibu wa kumuuza kwa wafanyabiashara waliokuwa wanapita yale maeneo. Dogo akabebwa pale akapelekwa kule akawa mtumwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini nyumbani amedharaulika. Okay, nijaribu tu kukuonyesha hii kitu itakusaidia. Mtu ambaye anaenda kuwa wa maana kwenye taifa lingine, lakini kwenye taifa lake amedharaulika. Mtu ambaye anaenda kuwa potential kwenye nyumba nyingine, lakini kwenye nyumba ya kwao amedharaulika. Ndugu zake hawakuona thamani yake kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zake hawakuona thamani ya Yusufu. Lakini you can imagine Farao anaenda kuona thamani ya Yusufu, wakati kwa kina Yusufu hawaoni kwamba huyu dogo, hizi ndoto zina maana, huyu tumkamate vizuri, tumshikilie vizuri, huyu atatufikisha mbali. Lakini wakamdharau, wakamuuza, wameuza potential. Shetani akacheza na mazingira, akadanganya familia ya Yusufu wamuuze Yusufu, wakambadilishia mazingira Yusufu. Yusufu anaenda Misri kwenye Mwanzo 41, ukisoma mstari wa 38 ndo unakutana na ile kauli ambayo Farao anaitamka kwa kinywa chake mwenyewe. Farao anasema, anawaambia watumwa wake, watumishi wake, ya kwamba tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Manake roho ya Mungu ilikuwepo tangu nyumbani kwao, lakini kwa bahati mbaya kwao hawakuona. Wakabadilisha mazingira, wakampeleka dogo utumwani, anaenda kuheshimika kwingine, lakini kwao alidharaulika. Nenda kaangalie kwa habari za Yesu, akutenda miujiza mingi sana kwao. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuamini. Walikuwa wanamuona, huyu dogo tumemwona akizaliwa, huyu babake ni fundi seremala, huyu dogo huwa tunamtumatuma dukani pale, huwa tunamwagiza pale, inakuwaje leo anakuja na haya maneno, inakuwaje anasema yeye ndo mkombozi, inakuwaje ndo watu wakadharau. Na miujiza mingi sana haikufanyika kwao kwa sababu ya watu kutokuamini. Mazingira. Listen to me. Okay, asante Roho Mtakatifu. Nisikilize nikusaidie kitu. Unajua wakati mwingine unaweza ukayazoea mazingira ya kanisani kwako, ukayazoea mazingira ya madhabahu. Hapa tu ni mtandaoni, ni mtandaoni. Ukachukulia poa haya mazingira, unashindwa kuelewa ya kwamba kuna watumishi wa Mungu ambao wametumwa na Mungu kubeba muujiza wako na baraka zako. Unadharau kwa nini? Kwa sababu unachukulia poa, ni mtandaoni, ni mtandaoni. Kwamba Mungu yuko limited kufanya tu kazi kwenye majengo ya kanisa, lakini mtandaoni, watumishi wa mtandaoni ama madhabahu za mtandaoni, hapa hapana, hamna kitu, hamna kitu. Unamlimit Mungu mazingira, na shetani anakuonyesha tu hivyo. Hii mitandao unajua ni ya kishetani, hii mitandao unajua ni ya hivi, ni ya hivi. Unajua hii mitandao usiwaamini sana wa huku. Na wakati mwingine watu mnaongea kabisa mnashindwa kuelewa, kumbe unajifungia. Muujiza wako upo kwa mtumishi ambaye anapatikana mtandaoni. You can imagine. Mara ngapi labda tueleze hizi shuhuda ama turuhusu watu waeleze shuhuda ya kwamba wamekutana na Mungu kwenye madhabahu hizi hizi, wamekutana na Mungu. Mungu amebadilisha historia za maisha yao. Watu wamedharau mazingira, lakini shetani amekuwa akiyatumia vizuri mazingira. Anaweza akakuhamisha hapa akakuweka hapa ili ahakikisha na kutengenezea mazingira yawe kupishana na muujiza wako. Na watu wengi sana mmepishana na miujiza yenu kwa sababu ya mazingira. Mungu anapotaka kukubariki anakutengenezea mazingira.
Kulikuwa na sababu kubwa sana. Siwezi kusoma, sina muda wa kusoma mistari yote, lakini kulikuwa na sababu kubwa sana ya Mungu kumpa maelekezo Ibrahim. Anamwambia toka, toka hapo, nenda paka mahali nitakapokuonyesha. Na kule sasa Mungu ndo akaenda kuachilia ahadi kwa baba yetu wa imani Ibrahim. Mahali alipokuwa hapakuwa sawa kwa Mungu kueleza ahadi. Nani ajuaye kwamba mahali ulipo sasa hivi mazingira hayo labda ndo yanakuzuia ama yanamzuia Mungu kukutajia ahadi zake ama kutimiza ahadi kwenye maisha yako? Who knows? Nani anajua? Lini umepiga magoti kuombea mazingira ulionayo? Kwa sababu mazingira yanaweza akawa sababu kubwa sana ya kuzuia muujiza wako. Mimi nakwambia ukweli, watu wengi leo hii bado mnatembea kwenye laana, huenda mnatembea kwenye umaskini, huenda mnatembea kwenye madeni, wengine mnatembea kwenye magonjwa sababu ya mazingira. Na shetani anayatumia hayo hayo mazingira, na Mungu ameshatengeneza. Nisikilize nikwambie kitu. Unajua tusicomplicate sana eh? You understand, unanielewa? Tusicomplicate sana. Mungu alikuwa anaweza kabisa akamsaidia Ibrahim, kipindi hicho anaitwa Abraham. Alikuwa anaweza kabisa akamsaidia pale pale alipo kwao, kwa baba yake, kwenye nchi yake, mahali alipozaliwa, alipoishi, alipolelewa. Mungu alikuwa anaweza akamsaidia pale pale kabisa kabisa. Lakini kwa nini? Yani wakati mwingine basi tujiulize haya maswali. Kama Mungu hakumsaidia pale, kwa nini Mungu alimwambia toka hapo? Okay, kaangalie kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu kwa kumbukumbu zangu linaniambia hivi: Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako. Alafu afanye nini? Anamwambia nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha. Kuna sababu gani ya Mungu kumtoa Abraham kwenye nchi yao na kumpeleka kwingine ili akambariki? Kwa sababu ukiangalia mstari unaofuata anasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Sasa hizi baraka zote kwa nini asizifanye kwa Abrahamu akiwa kwenye taifa la baba yake ama akiwa kwenye taifa lao? Kwa nini hizi ahadi Mungu akazitekeleze kule anapompeleka? Wakati mwingine tusibishane na haya maandiko. Mazingira yamekuwa sababu ya wewe kutokubarikiwa na Mungu. And this is true. Mimi nakwambia ukweli. Mazingira yanachangia sana wewe kubaki kutembea kwenye hizo laana. Mazingira, ukiwa muombaji ndio utaelewa haya mambo. Kuna mambo ya maroho ya kifamilia, maroho ya kiukoo, kuna mambo sio ya mizimu ya mababu na mabibi. Mimi nakwambia vitu vimekuwa vikiblock sana maendeleo ya watu. Vina block sana. And you are very comfortable tu. Hata kama umetoka kijijini kwenu upo mjini unaendelea, lakini bado maisha yako ni ya kusuasua sana. Bado kuna vitu unajaribu kupambana navyo na hautoboi. Hata kama umefanikiwa, lakini bado maisha yako ya kiroho bado yanakwama sana, kwa sababu kuna vitu vimetengenezwa vya kimazingira na ndio vinavyokamata maisha yako. Abrahamu alikuwa anaweza akabarikiwa kabisa pale alipo, na Mungu ana akili timamu, Mungu sio mwanadamu. Akasema huyu jamaa siwezi kumbariki hapa, lazima nimtoe kwenye haya mazingira. Akamuhamisha, akamtoa kwenye yale mazingira. Omba Mungu, kama ni kweli mahali ulipo ndo pawe kubarikiwa, omba Mungu akupe maelekezo utulie. Shetani akikwambia uondoke, usiondoke. Lakini pia omba Mungu akupe maelekezo. Labda sehemu yako ya kubarikiwa ni nyingine tofauti na hapo. Usije ukang'ang'ania kubaki hapo wakati Mungu ametengeneza baraka sehemu nyingine. Natamani nikuonyeshe andiko lingine, labda linaweza likakusaidia. Labda linaweza likakusaidia. Tunazungumza kwa habari ya mazingira. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Unaweza ukawa unahitaji ushauri wa kiroho pia, unahitaji maombi na maombezi. Nambari yetu ni 0758 70 8804, 0758 70 8804. Tunapeana ushauri wa kiroho, lakini pia tunafanya maombi, tunakuombea Mungu aweze kukusaidia uweze kutoka mahali labda umekwama, unahitaji mpenyo kwenye eneo fulani, unapata msaada wa Mungu kabisa. Angalia na mimi kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 20. Nazungumza kwa habari ya mazingira, moja kati ya eneo ambalo ulimwengu wa roho unalitumia sana. Usipokuwa makini kuombea mazingira ulionayo, usipokuwa makini, unaweza ukajikuta unabaki hapo, kumbe Mungu amepanga kukubariki kwingine, ama unaweza ukajikuta unahama hapo, kumbe Mungu alipanga kukubariki ukiwa hapo. Na ndio maana shetani amekuwa akitengeneza haya mazingira, anakutoa sehemu ambayo ulitakiwa kubarikiwa. Kuna watu mmeacha kazi kwa sababu ya hasira, kwa sababu watu wamewasema vibaya, kwa sababu mmekasirika tu kienyeji yenyeji, kumbe Mungu alilenga kukubariki hapo, na shetani akaona ya kwamba huyu jamaa anabarikiwa katika haya maeneo, kwa ngoja nitengeneze mazingira, niinue vita hapa kazini, kwenye biashara, ili aweze kuondoka hapa. Unakurupuka, unabeba vitu vyako, unaondoka. Listen to me, unapishana na gari ya muujiza. Na wengine mnatakiwa kuondoka lakini bado mnang'ang'ania. You are very comfortable kwenye hayo mazingira kwa sababu umepewa gari, labda umepewa nyumba, labda unapata marupurupu mengi, unapata posho nyingi, lakini Mungu amekuwazia mema zaidi na anataka akupeleke mahali wewe unajikuta unang'ang'ania pale. Angalia ili andiko kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 20. Neno la Mungu linaniambia hivi, linakuambia na wewe pia. Tazama mimi, anayezungumza ni Mungu, anasema tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako. Tunazungumza kwa habari ya mazingira.
Namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Kumbe kuna mahali. Tukizungumza mahali tunamaanisha mazingira. Tukizungumza mazingira tunamaanisha a place, sehemu, sehemu. Kumbe kuna sehemu zetu ambazo zimeandaliwa tayari, ambazo zimetengenezwa tayari kwa ajili yetu. Alafu you are very comfortable tu uko hapo. Mungu na wakati mwingine unapata hata maelekezo ndani ya moyo wako ya kwamba toka hapa, toka hapa, toka hapa. Wakati mwingine mpaka ndoto, Roho amekuwa akisema na wewe kwa namna nyingi sana, lakini bado unang'ang'ania. Kwa nini unang'ang'ania? Kwa sababu unaona mshahara wa hapa ni mzuri, kwa sababu unaona hapa panafaa sana, hapa kama wananipenda sana, hapa kama sasa nikiondoka huyu atajisikiaje, bosi wangu atajisikiaje, unajua amekuwa akinitegemea sana, unajua sasa hapa itakuwaje. Your time is over, muda wako umeisha hapo. Mungu anasema anamtuma malaika aende mbele yako, akulinde njiani, akupeleke mahali ulipotengenezewa. Manake kuna mahali pako ambapo kuna marupurupu yako, kuna muujiza wako huko mahali. Alafu kuna mtu sasa hivi nazungumza bado tu yuko comfortable kwenye hayo mazingira, na umekuwa ukipata maelekezo kabisa ya kwamba utoke hapo. Maelekezo mengi unapata. Sasa kama kuna mtu anapitia hii changamoto, hajui kwamba mahali alipo ni sahihi ama sio sahihi, we need to pray. Ni lazima tuombe. Very serious kabisa, ni lazima tuombe. Tumtafute Mungu maadamu anapatikana. Ifike mahali tuache kupoteza muda, kwa sababu kutokujua mazingira yako ni kupoteza muda. Watu wangapi mnafanya biashara miaka mitano, miaka mingapi, alafu hakuna kitu unapata, unaipiga chini hiyo biashara, unaanzisha biashara nyingine. Hiyo miaka mitano unadhani tu itarudi kwako kienyeji, ndio ishapotea. Watu wangapi mnafanya kazi kwenye maofisi mbalimbali, kwenye nyumba mbalimbali, mnafanya kazi miaka nenda miaka rudi, wengine wananiambia mpaka miaka 15, miaka 18 mtu anafanya kazi kwenye hiyo nyumba ama kwenye hiyo ofisi, alafu haoni matokeo yote. What are you doing there? Na umechukua hatua gani ya maombi kuomba kama huoni matokeo mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, na unaomba hauoni matokeo? Unafanya nini kwenye hayo mazingira? Kwa sababu miaka inaenda haitarudi. Neno la Mungu linasema komboeni wakati. We miaka yote 18, 15, 10 unafanya biashara, unafanya kazi na hakuna matokeo, and you are very comfortable, you don't even pray upate maelekezo. Hata swala la kuomba kwako ni zito. Okay, tunakwambia amka usiku tuombe, tunakwambia basi tushiriki maombi ya mfungo, tuingie kwenye mfungo, wala hata uzingatia ya mambo. Alafu tukijaribu kucheki maisha yako, yani tunakuonea tu huruma, tunakuonea huruma. Unasema una kazi lakini haina matokeo. Mimi naongea vitu kwa sababu ni halisi, hata mimi vimewahi kunitokea. Fanya kazi sehemu nyingi, unaonekana wewe ndo the best, the best kabisa kwa wafanyakazi wengine, wewe ndo the best, lakini hakuna matokeo. Mimi ndo moja kati ya wale wafanyakazi ambao nilikuwa nachukua mshahara nusu katikati ya mwezi. Si kama unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ili mwisho wa mwezi nipate tu nusu. Sijui anahitaji, nishasahau kabisa, sijui anahitaji. Lakini unachukua mshahara kabla ya mwisho wa mwezi, unaomba, unaandika barua, unapewa kwanza nusu. Manake hali ni mbaya, hali ni mbaya. Lakini hapo hapo ofisi yangu inaniona mi the best, mi ndo nafanya bora zaidi, ofisi inanitambua. Lakini imagine maisha yalikuwa magumu kiasi hicho, maisha hayaendi, maisha hayasongi. Sasa kuna faida gani ya kuwa hapo? Na kwa nini usiingie kwenye maombi Mungu akupe maelekezo? Kwa sababu kama ni swala la kuvumilia hapo, maanake utapata amani ya kuwa hapo. Lakini kama Mungu anakutaka uhame, lazima atasema na moyo wako. Na sasa hivi kuna watu wamekuwa wakisemeshwa kabisa na Roho Mtakatifu kwenye mioyo yao, lakini wanaifanya mioyo yao kuwa migumu. Natamani kuzungumza zaidi kwenye haya maelezo, lakini nadhani hatuna muda wa kutosha. Hatuna muda wa kutosha. Zaburi 18 mstari wa 36, Biblia inasema umezifanyizia nafasi hatua zangu na miguu yangu haikuteleza. Tunazungumza kwa habari ya mazingira. Mazingira, mazingira. Farao anawaambia watu tupate wapi mtu kama huyu? Farao alikuwa ni kiongozi wa nchi, anawajua raia wake, anawajua wananchi wake, amewalinganisha wananchi wake wote wa nchi nzima. Alafu akamwangalia na Yusufu akasema, aise, tupate wapi mtu kama huyu? Manake kwenye nchi nzima hakukuwa mtu kama Yusufu. Yusufu ndo alikuwa the best kwenye nchi nzima. Anayezungumza ni kiongozi wa nchi. Alafu huyu dogo ambaye ndo amekuwa kiongozi, amekuwa ndo mkubwa, anathaminika kwenye nchi nyingine. Kwao aliuzwa. Kwao aliuzwa. Kwao aliondolewa kwa dharau. Kwao aliondolewa kwa masimango na ndugu zake wa damu kabisa. Ni watu wangapi leo hii wanakukataa? Wakati mwingine ni ndugu wa damu kabisa wanakukataa, wanakuchukulia poa, wanakudharau, labda kwa sababu ya vile ulivyo. Wanajiona wakati mwingine wanakuona labda unajiinua sana kwa sababu ya maono ulionayo na ndoto ulizonazo na shauku za maisha ulionayo. Watu wangapi leo hii mnatengwa na kudharauliwa na kuchukuliwa kawaida? Listen to me, endelea kumwomba Mungu kwa habari ya hayo mazingira. Huenda Mungu ana mpango wa kukuhamisha, huenda Mungu ana mpango wa kukutoa hapo kwanza. Kuna kauli moja tu ambayo ina make sense sana, ina maana kubwa sana. Ina maana kubwa sana. Wanasema disappear, come back better. Wakati mwingine heshima inakuja pale ambapo kunakuwa kuna upungufu wa wewe kuonekana sana.
Mazoea huwa yanatokana na uwepo wako mara kwa mara, huwa unapunguza value yako, unapunguza thamani yako. Lakini jipambanie mwenyewe basi, mtafute Mungu kwa bidii, jitenge kidogo, mtafute Mungu kwa bidii. Mimi nakufundisha mbinu ambazo zitakusaidia. I'm telling you, zitakusaidia. Mtafute Mungu kwa bidii, jitenge kidogo, mtafute Mungu kwa bidii. Kama ni kufunga funga, kama maombi ya masaa 12 hayajatoa kitu, sogea nenda 24. Kama maombi ya September to remember siku 30 hayajafanya kitu, sogeza mbele kidogo. Yani acha kuridhika, haujaona matokeo na bado unasema umemaliza mfungo. Umemaliza mfungo vipi na hujasikia sauti ya Mungu? Kama bado hujasikia sauti ya Mungu, keep on pray. Endelea kuomba, kwa sababu kwa nini tunaomba? Tunaomba ili tuisikie sauti ya Mungu. Tunaomba ili tupate maelekezo ya Mungu. Tunaomba ili tupate direction ya Mungu. Sasa wewe bado haujapata direction and you are very comfortable. Nenda kajifunze kwa Danieli. Amepanga kuomba majuma matatu, yani wiki tatu, siku 21. Lakini majibu anakuja kupata siku ya 24. Maana yake hakuacha kuomba siku ya 21. Imefika siku ya 21 hajapata majibu yake kwa Mungu, akaendelea siku ya 22, akaendelea siku ya 23. Biblia haituambii baada ya siku 21 akaenda kula. Manake huyu jamaa alibaki uweponi mwa Bwana akiendelea kumtafuta Mungu. Siku ya 24 malaika akaleta majibu. Kuna watu wamefunga siku 30 bado hawajaona majibu, alafu wameacha. Nisikilize nikwambie, kufunga sio mazoea. Tunafunga kwa target, tunamtaka Mungu. Kuomba sio mazoea, tunataka tuisikie sauti ya Mungu, tunataka tusikie maelekezo ya Mungu kwenye mifungo na kwenye maombi na kwenye sadaka na hata kusoma neno lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia sana. Labda Mungu anataka kukuhamisha hapo ulipo. Labda kwenye hiyo nyumba uliyopanga kuna changamoto. Labda kwenye hiyo ardhi uliopo kuna shida. Kuna vitu havijakaa sawa hapo. Kuna maroho. Nisikilize nikwambie kitu kimoja, utanielewa. Utanielewa. Sio kila vita Mungu anataka upambane, unajua eh? Ili naelewa ni somo lingine pana sana ambalo tutazungumza wakati mwingine. Lakini sio kila vita, nakwambia ukweli, sio kila vita ambayo inatokea kwenye maisha yako Mungu anataka upambane. Kuna njia tatu za kupambana vita. Sijui kama naweza nikazieleza sasa hivi, lakini kuna njia tatu za kupambana vita zako. Sio kila vita unatakiwa upambane. Sasa unaweza ukakurupuka ukasema, mimi napambana huyu, mimi naweza, naweza. Naweza. No, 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 no. Mungu hajakutaka upambane, kwa sababu vita zingine sio kwa swala la kushinda. Vita zingine zinakupotezea muda, zinakupotezea muda. Wewe hujawahi kuona kuna vita ambavyo ukiignore tu unaamua kupuuzia, yeye ndo anaonekana mjinga. Kuna watu wanainuka na maneno, anakusema vibaya ofisini, nyumbani, wapi wanakuzungumzia vibaya, ile tu ukinyamaza kimya wanaanza kujiuliza, kwani huyu jamaa vipi? Manake kumbe alikuwa anataka nini? Urespond. Ukirespond shetani amekupata, kwa sababu shetani anataka akupate kwenye maneno yako. Biblia inaeleza, nasema wamekamatwa kwa maneno ya vinywa vyao. Ile tu ukizungumza shetani amekupata. Tulikuwa tunataka azungumze, tulikuwa tunataka naye atukane, tulikuwa tunataka naye ajibishane. Sasa ameshaongea naye, kwa hiyo tumempata. Vita zingine zinakupotezea muda wakati wewe una safari yako nyingine kabisa na Mungu wako. Wakati wanainua vita, subiri Mungu akwambie kama upigane hiyo vita, atakuwa pamoja na wewe. Nenda kajifunze basi kwa Daudi. Hakuna vita yoyote ambayo ilikuwa inatokea kwa Daudi na wana wa Israeli ambayo Daudi hakumuuliza Mungu. Daudi alikuwa anapiga magoti, anaenda pembeni, anamuuliza Mungu, hii vita niende nisiende? Mungu anamwambia nenda, niko pamoja na wewe. Akienda anashinda. Vita zingine anamwambia no, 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 no. Daudi alikuwa anauliza. Sio kila vita unakurupuka kwa sababu unasema nimeokoka, nina jina la Yesu. No, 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 no. Unaweza ukawa na jina la Yesu, unaweza ukawa umeokoka kabisa na Mungu yupo ndani yako, lakini ukaenda ukapigwa kwenye vita ukarudi unamlaumu Mungu. Mungu alikwambia ukapigane, umeenda kupoteza muda wako. Tuna vitu vingi vya kufanya, watu wa Mungu. Hatuko tu kwa ajili ya kupambana na hizi vita. Vita zingine unapita pembeni, zinakaa pembeni. Vita zingine wanaongea unanyamaza. Vita zingine wanarusha mishale unakaa pembeni. Sio kila vita lazima upambane, unapoteza, you are wasting your time ambao utaijutia baadaye. Natamani nizungumze vingi lakini sina muda. Si unaona? Si unaona sina muda. Natamani tuendelee kwenye ibada inayofuata. Nikuonyeshe vitu ama nikuonyeshe sehemu ya pili ama eneo lingine ambalo ulimwengu wa roho unalitumia. Mazingira Mungu anayatumia kwa ajili ya kukusaidia. Mazingira shetani anayatumia kwa ajili ya kukuangusha. Ndio maana ukiangalia, kisoma Biblia vizuri, nenda kaangalia kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 22. Kuna kitu hapa kimeandikwa na kina maana sana. Mtoto wa Ibrahim. Nimetoka kueleza kwa habari ya Ibrahim, nataka nikuonyeshe kwa habari ya mtoto wa Ibrahim, Isaka. Biblia inasema akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Kuzidi ni kuongezeka. Bwana ametufanyia nafasi. Nafasi ni mazingira, eneo. Ametupa space kiroho, ametupa space kimwili. Ametufanyia nafasi, yani ametupa nini? Kibali. Ametupa kibali.
Manake mazingira hayakumbana tena. Isaka anachimba kisima kinachukuliwa, anachimba kinachukuliwa. Imefika mazingira sasa, imefika kwenye awamu nyingine, mazingira hayakumbana, yakampa nafasi. Anasema nasi tutazidi katika nchi. Nisikilize nikwambie, kuna watu maisha yenu yamekwama hapa kwa sababu Mungu anakutaka utoke hapo, wewe umeendelea kung'ang'ania hapo. Na kuna watu wengine mmeondoka sehemu ambazo mlitakiwa kubarikiwa. Mungu akusaidie usifanye maamuzi ya kuhama popote bila kuomba. Unaweza ukatoka sehemu uliotakiwa kubarikiwa, ama unaweza ukabaki sehemu ambayo kuna laana na unatakiwa utoke hapo. Nimekueleza kwamba sio kila vita lazima upambane, sio kila ardhi lazima ukaiombee ili ilete baraka kwako. Mungu no, no, no. Mungu anakupa maelekezo. Ndio maana Mungu aliwapa maelekezo. Mungu alikuwa anaweza akawapa tu nchi yoyote, akawapa landi yoyote wana wa Israeli, lakini aliwapa maelekezo kabisa kabisa, akawapa mipaka. Soma Biblia yako utaelewa vitu kwa uzuri sana. Mungu alikuwa anawaelekeza mpaka mipaka. Mpaka hapa eneo hili utaishia hapa, utaenda hapa, utakuja kwenye hiki kilima, usivuke sana, utakuja kwenye haya maji, utachukua huyu, huyu atachukua upande huu. Mungu alikuwa anawaelekeza mpaka mipaka, boundaries, mipaka. Kwa nini? Si angewapa tu the whole land, angewapa eneo lote kwamba Bwana nyie tawaleni hapa. Kwa nini alikuwa anawapa mipaka? Mungu alikuwa anaelewa. Maanake sio kila eneo tu unaweza ukaenda pale ukasema mimi nimeokoka nataka nikomboe ile eneo. Mungu amekuruhusu uwe hapo. Yanaweza akawa ni maneno magumu kwa baadhi ya watu, lakini kuna watu wananielewa ninachokizungumza. So unaweza ukawa unahitaji huu msaada. 0758708804. Namna ya kumiliki eneo kiroho, namna ya kulitawala eneo kiroho ama mazingira kiroho. Na ijulikane kama Mungu amekuruhusu wewe kuwa hapo, kwa sababu kama Mungu amekuruhusu wewe kuwa hapo, manake vita yoyote inayoinuka hapo Mungu lazima atakupigania, kwa sababu yeye ndo amekuweka hapo. Kwa huenda ukawa una mashaka kwamba hapa nilipo ndo penyewe, ama natakiwa kuondoka, ama nimeondoka sehemu ambayo nilitakiwa kubaki. Kuna watu mmehamisha biashara, kumbe ndo mlitakiwa kubarikiwa hapo, na kuna watu mmebaki hapo, kumbe biashara inatakiwa iende kwingine kabisa. Hapo hakuna wateja, wamefungwa kwenye hilo eneo. Maana ile swala tu la kibanda chako, ofisi yako, kuihamishia mahali pengine, utaona tu vile ambavyo malango yatafunguka. Malango yatafunguka. Unaweza ukaa sasa hivi kwenye mtihani mkubwa sana, unajiuliza, unasema mtumishi nafanyaje? So far nafanyaje mtumishi? Ni kama nimechanganyikiwa, sielewi. Yaani sijui sasa hapa nipoje. Nenda kaulize, kuna watu ambao wamehamia tu kwenye nyumba mpya, ndoa zikaanza kupitia migogoro. Kawaulize, wapo. Na wengine wanaweza akaniandikia kwenye comment hapa, wamehamia tu kwenye nyumba mpya, wameanza kutangaza misiba. Wamehamia kwenye nyumba mpya, mume kaanza kupata changamoto kazini, mke kaanza kupata changamoto, ndoa zikaanza kuwaka moto, wameingia kwenye eneo jipya, kwenye makazi mapya. Ni vitu ambavyo you have to understand vile ulimwengu wa roho unafanya kazi. Ulimwengu wa roho unatumia mazingira. Wanasema sikuwapata kule, ngoja nitengeneze mazingira ya kuwahamisha. Ile unahama unaenda tu nyumba mpya na haujaiombea nyumba yako, umeimaliza labda ni ya kwako, labda ni ya kupanga, umemaliza labda kujenga, haujaiweka wakfu, haujaiombea, haujaweka mazingira Mungu aitawale pale, mmehamia tu kienyeji. Jaribu kucheki vita ama ndoto ambazo mnaanza kuziota pale. Nikizungumza hivi kuna watu mnaelewa, wale ambao huwa mnasafiri sana, mnalala mahotelini kule, kwenye nyumba za kulala wageni, mnalala huko, mnaweza mkaelewa. Kuna mahali unaweza ukaenda ukashindwa kabisa kulala. Unaona mauzauza, yani uelewe, unasema what is happening here? Mbona nimeshindwa kabisa kulala? Unaota ndoto sio ndoto, kama vitu halisia, kwenye ukuta huu katokea hiki, kimetokea hiki, ni kama kuna lidude limepita mbele yako. Yani vurugu nyingi, nenda rudi, vurugu nyingi. Eneo, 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 eneo. Unaweza usielewe haraka, lakini Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Hii ndo namba yangu madhabahuni, unaweza ukawa unawasiliana na mimi, unatuma message nisipopokea simu kwa wakati, tunakuwa busy sana madhabahuni. Unatuma hata message, nitakurudia kwa wakati. Wengine mnahitaji tu maelekezo. Kuna kitu Roho Mtakatifu anaweza akanisemesha kwa habari yako, ama nikakuombea Roho Mtakatifu akakusemesha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikikuelekeza kwa habari ya kuomba, omba, kwa habari ya kufunga, funga, kutoa sadaka, toa sadaka, toa sadaka. Kuna watu tangu wameanza ujenzi mpaka wamekamilisha, mpaka wanaingia, hawajawahi kutoa sadaka. Wamenunua kiwanja, hawajawahi kutoa sadaka. Wameanza ujenzi, hawajawahi kutoa sadaka. Shetani anawaangalia tu pembeni. Anawaangalia tu pembeni. Mmekamilisha, hamjawahi kutoa sadaka, ama visadaka mnavyovitoa haviendani kabisa na huyo anayejenga hiyo nyumba. Mpaka mnahamia. Ile tu mnahamia, shetani anasema asante kwa kushiriki. Anaanza na nyie vizuri, mnakuja kuanza kumlaumu Mungu. Mungu umeniacha, umenitenga. Zile process zako ulikuwa unamweka vipi Mungu kwenye mazingira yako ya ujenzi? Ile tu umeona nyumba mpya unatamani kuihamia, umemtanguliza vipi Mungu akupe maelekezo? Nisikilize, mimi nimesha, hiki tunazungumza ni halisi, huwa sizungumzi hadithi hapa ama story. Mimi nimeshatamani nyumba kadhaa, Za kuhamia kipindi cha nyuma kabisa, nikawa naenda kila nikiwa naenda kwenye nyumba fulani napata ishara kabla sijafika kwenye ile nyumba. Sasa siwezi nikakutajia hapa ni ishara gani, naweza nikakuchanganya kidogo, lakini kama kuna watu wapo kwenye huo mchakato wa kujenga, kutaka kuhamia nini nini, tunaweza tukawasiliana. Kuna baadhi ya ishara ambazo Roho Mtakatifu anaweza akakuonyesha ukajua ninapoenda sio salama, ukaamua tu uishie pale, ama uende tu ukamridhishe mtu uitazame, lakini usihamie. Nitakuonyesha hizo ishara, zipo na ni nyumba kama mbili, kama nakumbuka vizuri, mbili tatu. Naenda ni siku tofauti kabisa. Ile tu nakaribia kwenye nyumba, Roho Mtakatifu kuna ishara ananionyesha mbele yangu kabisa, mbele yangu serious, na nikiona tu najua huku sio salama, huku sio salama. Kwa hiyo ninachokifanya, kwa sababu nilikuwa na dalali kipindi hicho, kwa unaenda tu unamridhisha, unaiangalia, unachunguza, lakini moyoni mwako sasa, hapa siji, hapa kabisa siingii. Unaondoka. Nikakaa miezi kadhaa, nikajaribu kucheki nyumba nyingine, ile naenda tu nakaribia kwenye nyumba, kuna kitu kikaonekana tena mbele yangu, na ninayekiona ni mimi. Sasa wakati mwingine nakuwa na watu lakini hawaoni. Roho Mtakatifu ananionyesha mimi. Nimekataa nyumba nyingi sana na zilikuwa nzuri sana, kwa sababu Roho Mtakatifu alinizuia. Imagine naenda kuona nyumba nzuri alafu na muignore, na mkataa Roho Mtakatifu na maelekezo yake. Zile shida ambazo ningekutana nazo kwenye ile nyumba, zile changamoto, alafu unakuja kuanza kulia kanisani, unalia kwa mtumishi, mtumishi, Mungu ameniacha, mbona natoa sadaka, mbona nafunga sana, mbona naomba sana, lakini mbona sasa hivi ninapata shida sana tangu nimehamia kwenye nyumba, tangu niko hapa, mbona nateseka sana, mbona mimi nateseka, nini kinaendelea kwenye maisha yangu? Listen to me. Unaweza ukatoa sadaka, unaweza ukafunga, unaweza ukaomba sana, unaweza ukafanya vitu vyote vya kiroho, lakini usipofuata maelekezo ya Roho Mtakatifu ni bure kabisa. Ni bure kabisa. Zile nyumba zilikuwa nzuri, nikikwambia, nikikuonyesha hata kwa picha, zilikuwa nzuri, lakini nikasema hapana, kuna kitu Roho Mtakatifu kanionyesha, hapana, hapana. Ile nikabaki nayo, hata sikumshirikisha mtu mwingine yoyote, sikumshirikisha mtu kabisa. Nikabaki nayo, nikasema okay, sawa, nitarudi, nitakucheki, nitakupigia simu. Sikurudi kabisa. Nyumba zote kama mbili tatu hivi, nyumba zote sikurudi. Kuna ishara niliipata. Nikizungumza kwa habari ya mazingira yanaweza yakawa mtego kwako, you have to understand, mtu wa Mungu. Mimi naeleza vitu vingi sana vya siri, na Mungu ameruhusu nivieleze kwako kwa sababu unatakiwa kupata msaada. Maisha yenu yamekwama kwa sababu ya mazingira. Mahali ulipo leo hii, Mungu alikutaka uwe hapo. Hiyo biashara unapofanya, Mungu alikutaka ufanye hiyo biashara hapo. Hata sikuchanganyi, please. Sikuchanganyi. Wewe unamjua Mungu wako, una nafasi ya kuomba. Mimi sikuchanganyi. Mimi ninachojaribu kufanya hapa, nafunua ufahamu wako uweze kuelewa. Uweze kuelewa. Kwa nini kila siku unapoteza tu hela kwenye hilo eneo? Kuna watu wamekuja madhabahuni wanalalamika, mtumishi, yani kila nikiweka hela, kila nikiweka hela pale ofisini kwangu ama nyumbani, kila nikiweka zinapotea, na sio kwamba kuna mtu mwingine anakuja, nakuta tu zimepungua, nakuta tu zimepungua, nashindwa kuelewa ni kitu gani. Listen to me, mazingira uliyaombea, na baada ya kuyaombea hayo mazingira ulipata maelekezo gani? Ubaki au uondoke? Nimekuonyesha kwa habari ya Yusufu akaenda kuheshimika na kufanikiwa kwenye taifa lingine. Nimekuonyesha kwa habari ya Abraham, kipindi hicho Abraham, vile ambavyo Mungu akamwambia toka kwenye nchi yako nenda kwingine, mimi nitakubariki kule, nitalikuza jina lako kule, nitakuongeza, nitakuzidisha kule, lakini kwa hapa sitafanya kitu, utabaki wa kawaida. Kuna watu mmebaki wa kawaida kwenye hayo mazingira na unashindwa kuelewa kwamba natakiwa nichukue hatua, nihame hapa, nitoke hapa. Omba kabla hujafanya maamuzi. Narudia, omba kabla hujafanya maamuzi ya kuhamia mahali ama ya kuondoka mahali. Usiondoke kazini, usiondoke ofisini, usiache kazi kabla haujaomba na Mungu akakupa maelekezo. Yaani ile tu unaona wakati mwingine huelewi ama huwezi kuomba vizuri, unaweza ukatushirikisha madhabahuni. Mtumishi wa Mungu, najisikia kuhama ofisini, najisikia kuhama kwenye nyumba, natamani tuombe nipate amani. Kwa sababu okay, ngoja nikuibie siri. Moja kati ya ishara ya Roho Mtakatifu ambayo inaweza ikaachiliwa kwako kwa ajili ya kukupa green light ya wewe kuendelea mbele ni amani ya moyo. Ni amani ya moyo. Kwa wakati mwingine kuna vitu unatamani kuvifanya lakini moyo wako hauna amani. Be careful hapo, be careful. Be careful. Usikurupuke. Unahitaji tukusaidie kwenye maombi. Usihamie kwenye ofisi mpya bila maombi. Kuna maelekezo lazima uyapate madhabahuni. Usihamie kwenye nyumba mpya bila maombi. Whether unapanga ama ni ya kwako umejenga. Hiyo ardhi kabla ya kuwa nayo wewe, na kabla ya kuwa nayo yule aliyekuuzia, na kabla ya yule kuwa nayo, na kabla ya yule, unajua ilikuwa kwenye mikono ya nani na ilifanywa nini, walichimbia nini chini. Sasa sikutishi na kuonyesha tu namna ambavyo unatakiwa uongozwe na Roho Mtakatifu. Unatakiwa upate maelekezo ya Roho Mtakatifu, wapi pa kwenda, wapi usiende. Na ndio maana kuna wakati mwingine unatamani kutoka, moyo unakukataza ndani yako, ujisikii kutoka, ujisikii kutoka kabisa. Listen to me, usitoke. Usitoke. Kuna mahali unatamani kwenda, moyo unakuzuia kabisa. Listen to me, usiende, usiende. Kuna mazingira yanategwa kule. Unaweza ukaenda na jina la Yesu unalo, ukaenda na jina la Yesu unalo na ukapigwa. Kwa nini unapigwa? Hujafuata maelekezo. Mungu ameshakupa maelekezo ndani yako na ameondoa kabisa amani ya kwamba hey, don't go, usiende.
Usiende. Niliwahi kukupa ushuhuda, kuna rafiki yangu kabisa ni mtumishi wa Mungu na mheshimu, amekuwa akinisaidia, tumekuwa tukishirikiana kabisa kabisa. Alikuwa anamdai mtu fulani kiwango kikubwa sana cha fedha, aliwahi kumkopesha. Ikafika kipindi fulani yule jamaa akapata zile fedha, kwa hiyo akamuita rafiki yangu, bwana, zile fedha nimezipata, njoo, niko mahali fulani, njoo uchukue. Lakini sasa rafiki yangu akawa anapata mzigo sana, hajisikii kutoka, hajisikii kwenda kabisa. Na rafiki yangu alikuwa na uhitaji sana wa hela. Yaani shetani huwa anatengeneza mazingira, acha kabisa. Rafiki yangu ana uhitaji sana wa hela, alafu hela yake iko mahali. Yule jamaa anamwambia, mimi siwezi kukutumia bwana, njoo tu uchukue mara moja hapa. Kimbia mara moja tu njoo uchukue. Akitaka kutoka roho inamzuia. Akitaka kutoka roho inamzuia. Akabaki akasema, "Hey, sikiliza, siwezi kuja leo, taangalia siku nyingine. Wewe tu baki nayo, ishikilie, nitaangalia siku nyingine." Kaambia sawa, nikitumia, kaambia nitaangalia siku nyingine. Sawa sawa. Dakika chache zimepita pale. Dakika chache zimepita, majambazi walivamia lile eneo na kueleza true story ya rafiki yangu kabisa mimi, na ni mtumishi wa Mungu mkubwa sasa hivi. Majambazi walivamia, ni kama walikuwa wanajua yule jamaa ana fedha. Kwa hiyo walimtarget yeye, walimkatakata na mapanga. Nikikwambia, walichukua, zilikuwa fedha nyingi, walichukua fedha zote, wakamkatakata mapanga wakamwacha pale. Yule jamaa alienda kulazwa hoi. Sasa you can imagine rafiki yangu angeenda kuchukua zile fedha. Kumbe ulikuwa ni mchezo wa adui. Anafika tu pale labda, au anapewa tu zile fedha, majambazi wanamvamia. Manake ule msala ulikuwa ni wa rafiki yangu, lakini Roho Mtakatifu akamzuia na akafuata maelekezo. Kuna watu mnaingia kwenye majanga na mnapewa maelekezo ndani yenu. Yuko mtu amenifuata hivi karibuni ananiambia, mtumishi niombee, nina boyfriend wangu, si mchumba wangu, ameshindwa kabisa kuacha uzinzi, naomba unisaidie kumuombea ili aache uzinzi huko, aache wasichana wengine. Si listen to me. Hata hii ishara pia unashindwa kuielewa. Yaani ameshindwa hata kujitunza kwa ajili yako. Anakuonyesha kabisa uchafu wake and you are very comfortable, unasema tu tuendelee naye, tuendelee. Unashindwa ku step out kwanza. Kama kweli yuko serious, kwa nini yeye asiombe ama yeye atafute msaada? Wewe ndio unamtafutia msaada mtu ambaye hataki huo msaada. Ishara nyingi watu mnaonyeshwa, lakini wala mna ignore, mna ignore. Roho Mtakatifu amekuwa akisema na watu, we usidanganye kabisa. Usiseme hii ajali imenipata bahati mbaya, hiki kitu kimenipata bahati mbaya. No. Ndio maana kuna watu wengine huwa mnasema, Machale alinicheza, Machale alini. No, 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 it's not about Machale. Sio Machale. Roho Mtakatifu anasema na wewe, usiende hapa, usiende. Kuna watu wanalazimisha, ngoja tu niende mara moja, sitawahi kurudi. Ile tu unaenda imekula kwako. 0758708804. Utaniwia radhi, nimekula muda wako mwingi sana. Lakini please usikose kwenye ibada inayofuata, kwa sababu nitazungumza eneo la pili ambalo adui anaweza akalitumia kukumaliza kabisa, ama Mungu anaweza akalitumia kukuinua kabisa. Sio kama unanielewa. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nakupenda, lakini ukweli ni kwamba Mungu anakupenda zaidi. Usikose sehemu inayofuata. Shalom kwa sasa.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana.